Yes, ninakusalimu.
Salimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Unaponiona mbele yako hapa.
Hapa kwa majina naitwa Prophet Isaac Gold, nipo Dar es Salaam, Tanzania. Popote papo nitazama, unaweza ukanifuatilia kwa namna yote ile unavyoweza kunipata katika njia ya Facebook na katika njia ya TikTok na YouTube na Instagram, kila mahali. Lakini siku ya leo nina maneno machache ya kuzungumza na wewe. Nina habari ndogo ambazo nakwenda kukusaidia wewe. Kama unapatwa na hizi ndoto, ninahitaji nitafute ili tupate kuomba mimi na wewe, na hatima yako itaenda kufunguliwa kwa ukubwa sana. Hatua ya kwanza ya ndoto, kuna ndoto ambazo watu wengi zinawasumbua. Ndoto ya kwanza ni ndoto ambayo unaota unafanya mapenzi katika bahari au unafanya mapenzi katika kitanda chako, lakini unajiona katika misitu au unajiona katika watu unaowafahamu wanakuja katika kitanda chako au nyumbani kwako au chumbani kwako. Ndoto hizi za kufanya mapenzi na zinazofanana na hizo zina maana gani? Zina maana kwamba unaingizwa katika agano la ushirikina ambapo Ibilisi anakuwa na control hatima yako na anaifunika nyota yako na kufunga hatima yako katika nyota. Kwa maisha yako siku zote utakuwa hauwezi kuendelea chochote kwa sababu haujiongozi peke yako, bali kuna nafsi nyingine ambayo imeungana na wewe katika ulimwengu wa roho ambayo ina control maisha yako, kwa sababu ile nafsi ni nafsi ya roho ambayo ina nguvu za giza, ambapo wewe unajikuta kwamba hauna ule uwezo bado katika nafasi yako ya maisha, bado ile hatua, bado hauna uwezo wa kujinasua. Kwa unaweza ukajikuta kwamba ile hali inaweza ikaendelea aidha kwa kila siku au kwa wiki, au wengine kwa kila mwezi, au wengine katika kila miezi mitatu au miezi 6 au miezi 9 hata miezi 12. Ina maana unapohesabu kwa kila miezi mitatu mitatu, hizi hali huwa zinapenda kujirudia. Lakini hatua ya pili, watu ambao wanaota ndoto ya kuona kwamba anapaa, kupaa au kuinuka, kupaa upo juu ya anga au upo juu ya mti au upo juu ya ndege. Manake nini? Manake washirikina wanakuja kukuchukua, alafu then wanakupeleka katika sehemu zao wanazozitaka wao. Ina maana unapelekwa katika vilinge, unapelekwa katika ngome za kichawi, alafu kule unatumikishwa, unafungwa. Balaa ambayo inakupata kule ni kwamba haufanyi kazi yoyote zaidi, wewe unakuwa unafungwa mikono na miguu. Ndio maana utajikuta watu wengi wanaota ndoto za namna hii, asilimia kubwa uchumi wao umekuwa ni mgumu. Asilimia kubwa hatima zao katika mahusiano au ndoa zinakuwa zina utata mkubwa sana. Hatua nyingine ya watu wanaoota nyoka au wanaoota wanyama yoyote yule, ndoto za hatari kama hizi, unajikuta kwamba unaongea labda na mizimu au roho za mababu au za watu waliokufa au watu walio hai, lakini unaota katika ndoto unazungumza nao. Hizi ndoto lazima uwe nazo makini sana, kwa sababu hizi ndoto zina maana kubwa sana za kueleza majira yako, za kueleza namna hatima yako inavyoelekea. Kwa kunisikiliza haya maneno ninayokuzungumzia hapa, unaweza ukaniona katika namba za WhatsApp 0742 805 884. Ni text katika WhatsApp, nifafanulie ndoto yako yoyote, nitakutafsiria hata nje ya hizi ambazo nimekudodosea kwa ufupi. Mungu akubariki sana. Naitwa Prophet Isaac Gold, kanisa la Pentecost Miracle Church, Dar es Salaam, Tanzania. Mungu akubariki.